Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Maki majengo lazima yakamilike saba.
Ilikuwa ndio.
Nyie mmejenga matano na fedha imeisha na bado majengo hayajakamilika. Mmeongezewa milioni 700, kuna extra milioni 300. Maanake kama unafidia ile milioni 200 iliyotoweka, kuna extra milioni 300. Hamjamaliza majengo mengine mawili, yafanya saba. Hayo saba ambayo itakiwa yakamilike kwa bilioni 1.8, mmeletewa milioni 200, lakini mmeletewa extra milioni 300.
Zimekuja jumla ni hizo hizo, zilikuja bilioni 1.5 alafu milioni 300. Kwa hiyo milioni mia tano mia tano alafu zikaja zikarudi, alafu ikaja bilioni 1, ilikuja bilioni 1 na mwezi wa 12 tena mwaka 2020.
Mwanzo mletewa bilioni 1 na milioni mia nane, mia milioni, alafu milioni 200 zikarudi, mkabaki na bilioni 1.3. Kwa hiyo mlitumua tena nyingine,
Yaani baada ya milioni 500 zikaja bilioni 1
ndio jumla 1.5.
ikawa 1.5 ambayo ile
Majengo mangapi yanatakiwa kwenye fedha hiyo?
ilitakiwa majengo saba.
Saba. Kati ya fedha hizo mmejenga mangapi
Tumejenga haya matano ambayo kwa na lile pale.
ambayo hayajakamilika?
Ndio.
Na mmeongezewa shilingi ngapi juzi?
Hizi zimeingia 750.
750. Kwa hiyo tuna top up zinakuwa bilioni 2.2.
Lakini 750 hazijatumika.
Si ndio nasema?
Zimeingia. Ndio.
Maana mmepata fedha zaidi. Naibu Katibu Mkuu, hayo mbona mnaongeza sana fedha kabla hata kuhakiki kazi za awali? Idara yako ya uhasibu huko, kwa nini wanapata mgao zaidi wakiwa hawajamaliza kazi ya kwanza na kufanya ukaguzi? Ilitakiwa kwanza tufanye ukaguzi wa fedha ya awali iliyolenga kujenga vyumba saba. Hawajakamilisha vyumba saba, mjenga vitano. Hata kama wangerudishiwa zile milioni 200 tupate majumba saba yawe yamekamilika kama maeneo mengine. Hapa mimi nakuja kuzungumza kwa sababu ya vigezo vinavyotumika kwenye maeneo ya wenzenu. Majengo saba tumepunguza milioni 200, mmejenga matano, tumeleta fedha zaidi ili mmalize majengo saba hayo hayo ambayo wenzenu wanakamilisha kwa milioni 500, milioni 100, bilioni 1.5. Kwenye mmeongezewa fedha tena. Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo kidogo kwenye hilo. Hizi fedha zilizokuja hazikuja kwa ajili ya majengo haya.
Aha.
Fedha hizi huwa zinatolewa kwa majengo tofauti tofauti. Kwa hiyo unapewa ile ya kwanza, inakuja barua imeelekeza ni majengo gani. Alafu baada ya muda tunaomba fedha zinakuja kwa ajili ya majengo mengine. Kwa hiyo fedha hizo hazistahili kuingia kwenye majengo haya. Ni za majengo mengine kama barua ilivyoeleza.
Umesikia hiyo mkurugenzi? Maanake mgao wa kwanza lazima tupate majengo saba. Nyie mmejenga mangapi? Matano.
Ndio.
Hizi ni nyongeza ya majengo. Tunataka hospitali ya wilaya iwe na vigezo vya hospitali ya wilaya. Hii ni pesa separate, inahitaji kujenga majengo mengine.
Ndio.
Nyie mnataka kuingiza kufanyia finishing hapa, mna pesa kumalizia hapa.
Kwenye zile zilizokuja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kama maelezo
Mmemsikia naibu katibu mkuu, fedha iliyoletwa tofauti na hiyo.
sahihi.
Niambie, majengo hayo kwa ujenzi huo, ile milioni 200 itajenga majengo yaliyobaki
Ile milioni 200 itamaliza majengo sita, Mheshimiwa. Kwa maana haya saba, ina maana ile moja ndio.
kati ya mangapi yanayotakiwa? Sasa maanake bado una upungufu wa majengo na pesa imepotea.
Ndio.
Hapa tuna taarifa kwenye manunuzi ya milioni 500 yenu, mmenunua bidhaa hapa, vifaa vya milioni 222.3 vyote vimetoweka hapa, havipo. Ndio kwa sababu mnahangaika saa hizi kukamilisha majengo. Kamanda TAKUKURU yuko, mlishapewa kazi ya kuja kuchunguza hapa. Nini majibu?
Nipo hapa mkuu.
Mlipewa kazi ya kuja kuchunguza hapa.
Ndio walishaanza.
Walishaanza.
Ndio.
Mlianza lini?
Nina mwezi mmoja sasa ni mgeni, lakini najua uchunguzi unaendelea.
Na wewe ni mgeni. Wale waliokuwa wamekabidhiwa kazi hii, ushaingia ofisini, maana yake ofisi yote ya kwako.
Ni kweli.
Wewe umeingia leo, lakini ofisi ya PCCB ya kwako.
Ni kweli.
Majukumu yote ulikuwa unafanya nyuma na aliyekutangulia ya kwako.
Ni kweli.
Kwanza kazi imeanza lini?
Na tulianza kwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 9, wa 10, 11, leo wa 12, evaluation gani hiyo?
Kipindi kile mwanzoni tulikuwa hatuna.
Mna majukumu mangapi yanayofanya msikamilishe kazi hii? Hapa fedha zimeingia hapa. Hivyo nyie hamwoni namna ambavyo rais wetu anahangaika kuleta fedha kwa wananchi ili wananchi wapate tija ya hizi fedha. Na sisi watendaji tuko huku, hao wanaoharibu itakuwa nyie muingie mapema, na mlishaingia mpaka leo hakuna majibu.
Mimi nakuja hapa nahitaji majibu kutoka kwako.
Mkuu, naomba tulishughulikie kwa haraka, tutakutumia taarifa
Ndio majibu ya leo. Nilikuwa nataka taarifa hapa, niifanyie kazi, nitoe maamuzi hapa hapa. Sasa nyinyi mnanichelewesha tena, mtaka kunipeleka mbele mpaka tarehe ngapi? Mnamaliza kazi ya uchunguzi. Mmeona majengo?
ndani ya miezi miwili mkuu.
Wamewaingiza madaktari hapa, jengo halijakamilika, wanasema 91%. 91% hali ile.
Kwa miezi miwili tutakuwa tumeshakamilisha.
91% maana yake kazi iliyobaki ni rangi rangi. Hakuna mifumo ya maji, hakuna masimtenki, vyoo havipo. Mmeleta madaktari, mmeruhusu watu waje hapa, watajisaidia wapi? Mkurugenzi, watajisaidia wapi wale watu? Madaktari wahangaike tena hapa kwenda toilet. Watafute wapi? Waende porini? Vyoo havijakamilika vile. Mmeviona? 91%. Nani amekadiria hiyo? Engineer, ndio umeweka percentage hiyo wewe? 91%. Wewe ndio unatuambia 91%, wewe ndio umefanya evaluation hiyo ukapata 91%. Hilo jengo pale ni 91%. Na unakumbuka uliniambiaje jengo limekamilika? Si ulisema hivyo? Hili la kwanza limekamilika. Kamanda, nikamilishie taarifa haraka sana.
Sawa.
Tuchukue hatua kali.
Sawa.
Tuwe wa kweli, mkurugenzi. Unatimiza wajibu wako kweli? Umeletewa milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo. Naibu katibu mkuu kwenye mchanganuo wake anajua mikoa iliyo kwenye gharama kubwa. Imeletewa milioni 500 500. Maeneo mengine yote ambayo bidhaa zinapatikana kwa urahisi milioni 400. Mkoa wa Rukwa umepewa milioni 500, umeletewa milioni 250 ujenge kituo cha afya. Majengo ya awali yatakamilike, ndio unaletewa nyingine. Wewe umeomba kule fedha, unawadanganya kuwa umemaliza majengo, kumbe haijaisha. Umeletewa nyingine. Na hii fedha milioni 250 umeletewa lini? Ya pili
Mwezi wa 11 2021.
mwaka gani? Hujui? Mwezi Novemba 2021.
22 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Leo hujakamilisha.
Ndio
Ndio hilo jengo, hata kupiga bati bado. Milioni 250 ya pili ulijenga jengo hili na jengo gani?
kujenga jengo hili tulianza raundi pamoja na keneta.
Msingi wa laundry. Na hilo
Hili ni Maria.
sijaridhishwa na kazi zako. Na kuonea nikisema hilo neno, sijaridhishwa na kazi yako. Hapa nimetembelea miradi miwili tu, na leo niko hapa na kesho nataka nifanye tathmini ya jumla. Huwezi kuletewa fedha halafu kazi haikamiliki, halafu unawasumbua watumishi wa afya, unawajaza kwenye jengo ambalo halijakamilika. Umefanya hivyo hospitali ya wilaya, umefanya hivyo pia kituo cha afya. Hivyo nyie hamuoni jitihada za serikali, hamuoni jitihada zinazofanya Mheshimiwa Rais. Tunamsaidiaje kazi kwa utaratibu huu? Kama wewe na mimi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, tunataka kwa nia dhati kutoka kwenye mioyo yetu Mheshimiwa Rais apate mafanikio. Hii ni utaratibu gani? Hawa Tanzania wa hapa Sumbawanga wanaotegemea serikali yao wahudumie, na wewe ndio umetoa hapa kwa ajili ya kuwatumikia hawa. Huu ndio utumishi. Fedha mwezi Aprili mwaka 2021, mradi haujakamilika leo Disemba mwaka 2022. Miezi mingapi? 12 jumlisha 8. Miezi 20. Milioni 250 unashindwa kuziratibu. Utaweza kazi wewe? Kama miezi 20 unashindwa kumanage kuongoza milioni 250 kukamilisha jengo kwa 100% mpaka leo haijakamilika, utaweza kupata mabilioni haya yanayoshuka kila siku? Una uwezo naye? Yaani kuna mambo mengine wala hatuhitaji hata TAKUKURU kuja kukuchunguza. Obvious unaonekana umeshindwa. Unataka alaumiwe nani? Hajafanya kazi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama hajafanya kazi huyu. Huyu ndio anataka kutuangusha kwenye ilani yetu. Atasababisha viongozi wetu wakose kura hapa. Madiwani hawezi kupata kura kwa utaratibu huu. Kutoka 2021 mpaka leo hii.
Tulifanya tathmini ya utekelezaji wa miradi kwa mikoa yote Tanzania bara, na nikiri kwamba mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa ambayo tulikuta utekelezaji wake wa miradi haukuwa mzuri, sio tu kwenye afya, hata ukienda kwenye elimu changamoto hizi zipo. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, tulichukua hatua ambazo tulizigawanya katika hatua za haraka na hatua za muda, kwa sababu kuna facts nyingi ambazo tulitakiwa kuzipata. Katika hatua za haraka pia tulizigawanya katika zile ambazo ziko ndani ya mamlaka ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na zile ambazo ziko nje ya mamlaka yetu tuliziwasilisha kwenye mamlaka husika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyoona, kuna baadhi ya mambo tuliona kabisa kwamba tunahitaji kushirikiana na mkoa, na ndio maana utaona kwamba hata Rasi amesema kuna hatua ambazo tulichukua pamoja, ikiwa ni pamoja na kuomba vyombo viweze kufanya uchunguzi wa kina ili tuweze kujua kama ni gharama imepotea ni kiasi gani, ili sasa baada ya kufanya uchunguzi wa kina hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa, na hasa kwa level kama hii ya mkurugenzi pamoja na level nyingine ambazo tuliona kwamba zilikuwa ni nje ya uwezo wa TAMISEMI. Kwa hiyo hiyo ripoti pia ikishatoka, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hatua ambazo zilikuwa zinafuata. Lakini pia tuna nakala sisi ambayo katibu tawala mkoa alishamwandikia mkurugenzi akitaka taarifa ya miradi yote, details zake zote, wamenunua nini, kwa shilingi ngapi, kwa wakati gani, wamefanyia kitu gani, vimetumikaje. Lakini nafikiri barua zimeandikwa mbili, hakuna barua ambayo imesharudisha majibu
Majibu.
Tuliwasilisha.
kwa Rasi. Mimi mpaka naongea na Rasi asubuhi alikuwa hajapata hiyo barua. Kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mkoa, kuna hizo hatua ambazo tumechukua na nyingine tutakapopata hizo taarifa tutaendelea kuchukua kwa kadri taarifa zitakavyotuelekeza.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.